Katika mwendelezo wa riwaya hii inayokwenda kwa jina la Machozi ya Damu. Machozi ya Damu. Hii ni sehemu ya 6 ya riwaya hii iliyoandikwa na Xaveri Iluoga anayepatikana kwa nambari za simu 0672493994. Hii ni simulizi kutoka Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari za simu 0743217523. Na hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Karibu, na hii ni sehemu ya 6 ya riwaya hii. Baada ya miezi kadhaa nilianza kuizoea hali yangu. Mdogo wangu alirudi nyumbani kwa wazazi kwani alikwisha maliza kibarua chake, kibarua ambacho aliajiriwa na mume wangu. Mdogo wangu Vai kumbe alikuwa anafanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Hapo mwanzo hata sikulitambua. Alikuwa ananitunza mimi kwa heshima kubwa mno. Baada ya hapo akamtunza na mume wangu yale yaliyostahiki. Ndugu waandishi wa habari, ukizungumza kuhusu wanawake unazungumza kuhusu chuki na kutopendana. Yaani wanawake ni kama sigara tu, kiburudisho cha moyo wa binadamu, lakini ndio muuaji mkubwa wa mapafu ya binadamu hao hao. Usiniulize kwa nini wanawake wengi hawapendi kuvuta sigara kama wanaume. Miili ya wanawake tayari ni sigara tosha. Ndoa ya mwanadada Epifania na Mr. Xaveri ilianza kuyumba baada ya mambo kadhaa. Wacha mambo hayo ni yachanganye ndani ya matukio nitakayoelezea. Tuendelee kumsikiliza mwanadada Epifania mbele ya waandishi wa habari. Kuna kitu kinaitwa wivu. Mwanzoni sikuwa nacho kabisa na sikupenda kabisa kuwa na wivu, lakini baadaye mambo yaligeuka. Kutokana na kukosa mtoto kulipeleka hisia kama mume wangu ananizunguka. Hilo niliona tu baada ya mume wangu kuondoa baadhi ya vitu vyema ambavyo mwanzoni wakati nipo mjamzito alivyoonyesha kwangu. Kwanza ilikuwa ni kazi. Mume wangu alikuwa bize sana na kazi. Vikao vya mara kwa mara vikaibuka. Siku akirudi nyumbani saa 10 basi ujue kabisa amekuja kubadili shati na kuondoka tena. Mume wangu, unaondoka tena? Nilikuwa namuuliza kila siku. Ndiyo, siku hizi mbili mambo yamebana sana. Kila mmoja anapewa majukumu yake mazito nje ya kazi. Alikuwa akinijibu mume wangu. Kwani lazima ukafanyia huko uendako, si hata hapa nyumbani mume wangu? Niliendelea kumhoji. Mke wangu, tunategemea sana taaluma hii ya fasihi katika kuendeleza maisha yetu. Nikizembea tutalala njaa. Kufanyia kazi nje ya hii nyumba inanipa umakini mkubwa sana na kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Alinijibu. La, mambo yalikuwa yamebadilika sana kwa mume wangu. Alikuwa hajali hata kidogo. Anaweza kurudi nyumbani akiwa rafu kuliko hata alivyotoka. Anaweza kuona naandaa chai hadi inakaribia kuiva, lakini anaaga kuwa anawahi kazini. Anaweza kurudi na kupitiliza kitandani. Nikiongozana naye anabadili upande wa kulala. Hata pale nilipoonesha dalili zote kwamba nimemkumbuka na nilikuwa nahitaji haki yangu ya ndoa, alikuwa hanijali wala kuonesha hisia zozote kwangu. Kwani yepi huwezi kuniacha nitulie kidogo hadi pale ninapoona inafaa? Mbona unanisumbua hivyo? Aliongea kwa sauti tata sana, na nikithubutu kuhoji basi alikuwa mkali kweli. Alikuwa hapendi kabisa kujibu swali ambalo majibu yake yapo wazi. Mume wangu Xavi, nataka niongee na wewe. Siku hizi umebadilika sana. Nini tatizo? Nilijitahidi sana kuwa mbishi na kuwa karibu naye kila muda. Alitabasamu kidogo na kuniangalia kwa makini, hakuonesha uso wa kuwa na wasiwasi. Alinishika bega na kunitikisa kidogo. Sawa, tutaongea lakini sio kwa sasa hivi, alijibu na kuondoka pale nilipokuwa. Aisee, nililia sana. Hapa ndipo niligundua kuwa nampenda sana mume wangu. Upendo wake wa mwanzo ulinihakikishia makubwa sana moyoni mwangu. Sikutoa kopi, nilimkabidhi wote. Lakini leo tazama, unavuja damu moyo wangu, damu ya mume wangu. Nilipokaa mwenyewe nilimkumbuka yule mama wa kipindi kile ninakotengeneza nywele. Nilitamani kujifunza upya maana ya ndoa. Nikahisi anaweza kunisaidia kitu. Nikafunga safari hadi anapotoa huduma. Nikachukua ujumbe kutoka kwake. Da, Jamani, pole sana dada. Ukiona mwanaume yupo hivyo, jua kabisa kuna mtu amechukua nafasi yako. Mama yule aliongea na mimi pindi alipokuwa akinikausha nywele zangu. Nikatoka na hilo neno, tena lilinikaa kichwani kweli kweli. Nilirudi nyumbani nikiwa na hasira sana, moyo ukitaka kujua kwa nini mume wangu amebadilika kiasi hiki. Lazima kuna kitu ananificha. Wivu na chuki zikapokezana zamu na hasira, mwili ukatawaliwa na nafasi ya upelelezi. Nilitaka kujua, je, nini kipo nyuma ya pazia? Ndugu zangu waandishi, hapo nikafanya kosa kama wanawake wengi wafanyavyo makosa ya aina yao. Nilianza kumchunguza mume wangu. Nilimpeleleza kila sehemu. Nilikuwa nahakikisha simu zote na jumbe zote zinazoingia katika simu yake basi nazisoma. Simulizi zote anazotunga na kusimulia basi nilizisoma. Akiaga anatoka, basi naweka mazingira sahihi ya kumshika na ushahidi, ili tu moyo wangu uridhike na umshike na kosa. Kosa litakalonipa mwelekeo wa mapenzi yangu. Hapo kiukweli nilifanya kosa. Nilifanya kosa kumpeleleza mwanaume, kosa ambalo leo hii linanidondosha tena chozi la damu. Hakika mume wangu ulikuwa mtu wa ajabu kuliko nilivyokujua. Nilijitahidi sana kila ujumbe unaoingia katika simu yake niwe mimi wa kwanza kuusoma. Hapo kiukweli nilianza kumuudhi mume wangu. Mama, hivyo unajua kwa tabia hii naweza poteza kabisa wateja? Alinidokeza siku moja uso ukiwa umemjaa na hasira. Sikujali, niliendelea kupambana na penzi langu. Hivi kwa nini siku hizi umebadilika kupita maelezo hivyo mke wangu? Aliniuliza mume wangu. Lakini nilimjibu, baba, mabadiliko yako ndio yamenibadilisha mimi. Hapa mume wangu alitabasamu na akanijibu kirahisi sana. Hapana, umeanza kunihisi vibaya mke wangu. Mimi nipo kama mwanzo. Labda wivu wako tu ndio chanzo cha kuharibu moyo wako. Kwa kazi ninayoifanya lazima niwasiliane na watu, tena kuwasiliana na watu tofauti tofauti, hasa wa kike. Aliongea, lakini nikataka kumpinga, nikakumbuka kuwa hiyo ndiyo kazi. Tena ni kazi kama kazi nyingine ambayo imemtoa mbali sana mume wangu. Lakini kwa nini sasa amebadilika? Hapana, yanipasa kufanya kitu. Ndugu waandishi wa habari, tokea hapo nilianza kuwa mwanaharakati na mpelelezi wa kujitegemea. Sikuhitaji mshahara wa kazi hii, ili mradi tu nimrudishe mume wangu katika mstari. Kuna siku wakati tunakula mume wangu akapigiwa simu. Ilikuwa ni saa 4 na dakika kama 50 hivi. Mume wangu alitazama simu ile kwa kuangalia nani amepiga na kisha kuifunika kabisa bila kupokea. Basi donge la dukuduku likanikaba moyoni na achaje kuuliza, kwa nini upokei simu mume wangu? Niliuliza huku macho yangu yakimkagua mume wangu. Lakini mume wangu alionekana hana wasiwasi kabisa. Alinyanyua simu na kuhakikisha kama imekata, kisha akaweka tena simu chini. Nafahamu huyu anachotaka kuongea, hana jipya lolote. Alijibu hivyo mume wangu. Huwezi amini jamani, hata hamu ya kula ilinikata pale pale. Hamu yangu ni kutaka kushuhudia anavyoongea na huyu mtu wa siri. Wanasema ukiwa mdanganyifu basi usiwe mtu wa kusahau. Siku ile mume wangu aliwahi kulala na neno siri la simu yake niliishika kichwani vizuri. Nilivuta simu na kukuta ile namba katika simu zilizopigwa au kupigiwa. Ilikuwa haina jina. Sikuridhika. Nikaelekea hadi kwenye ujumbe mfupi. Huko nilikuta jumbe za watu watatu tu. Ya chini kabisa iliandika mama. Sikuwa na shaka ni mama mkwe wangu kwa sababu nafahamu namba yake vizuri. Ya pili ilikuwa ni yangu, ujumbe niliomtumia mara ya mwisho kuhusu taarifa ya maandalizi ya chakula. Na ya tatu aliyetuma alikuwa hana jina, ilikuwa ni namba tu, tena ile iliyopiga wakati tunakula chakula. Nikafungua jumbe hii na ilikuwa imeandikwa neno moja tu kwa lugha ya Kiswahili. Nimekukumbuka. Aisee, unajua moyo kuuma eh? Moyo wangu uliniuma sana ndugu waandishi. Sikuitafsiri jumbe hiyo kwa akili nyingine. Kilichokuja kichwani mwangu ni kuwa walikutana, walifanya vilivyowapendeza na sasa wanatamani kukutana tena. Nilitamani sana kumwamsha mume wangu, lakini niliwaza kwa jinsi alivyomkali akitoka katika usingizi.
Mawazo yalinijaa sana nikiendelea kuitazama ile meseji. Kichwa changu kikawa kinajiuliza maswali yaliyothibitisha kuwa kweli kuna mchezo unaendelea hapa. Mr. X ni mtu wa wateja wengi sana. Nilitegemea atakuwa na watu wengi sana anaowasiliana nao kwa siku. Sasa kwa nini nikute namba za watu watatu katika jumbe? Ah, nyingine amefuta. Sasa kwa nini afute? Si angefuta zote basi hata hizi tatu zisiwepo? Kuna mbuzi wananichezea akili yangu hapa. Nilijisemea moyoni nikiwa bado na simu ya mume wangu. Niliamua kuingia katika mtandao wa kijamii kujionea sifa kedekede akisifiwa yeye na kundi lake la Simulizi Huru kwa utoaji wa simulizi nzuri na za kujifunza. Katika mtandao wa WhatsApp huko sikuona kitu cha ajabu zaidi ya jumbe za wateja wakiomba simulizi. Itakuwa na huku kashafuta, mwanamume mbaya huyu. Nilihitimisha hivyo kichwani mwangu. Nikachukua namba ya yule aliyepiga na kuhifadhi katika simu yangu. Nilikuwa na mpango naye huyu mtu. Kwa nini amtafute mume wangu usiku na kumtumia ujumbe wa kuwa amemkumbuka? Kwa lipi labda? Asubuhi ilipofika niliendelea na majukumu yangu. Niliamka mapema na kuandaa kila kitu kuhusu mume wangu. Alipoamka, alioga, akala na akaondoka. Siku hizi hata kuongea alipunguza sana. Alifanya sana matendo kuliko kuongea. Alipoondoka, nami nikaisogeza simu yangu kuchati na ile namba. Namba ambayo nilikuwa na wasiwasi nayo mkubwa sana kwamba ndiyo kiharibifu cha ndoa yangu. Nilimuingia kwa kawaida tu. Baada ya mazungumzo ya jumbe kama tatu hivi, nilijitambulisha kuwa mimi ni mke halali wa ndoa wa Bwana Xaveri. Ha, makubwa, kumbe Mr. X kaoa. Da! Hiyo ndiyo iliyokuwa jumbe iliyofuata kutoka kwa ile namba. Ni dhahiri kuwa alikuwa mwanamke. Nguvu zikanijia za kumpigia na kumtukana, nikimsisitiza kuwa aachane na wake za watu. Naam, hiyo ni sehemu ya 6 ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Machozi ya Damu. Machozi ya Damu. Na hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Tukutane sehemu ya 7 kujua nini kiliendelea katika mkasa tunaoendelea kuhadithiwa na mwanadada Epifania akiwa katika mkutano na waandishi wa habari. Asante sana na tukutane sehemu ya 7.